Dozen Selection.
Theblackbutterfly, kwa nini imekuwa hivi?
Najua ni watu ambao sana wanauliza sana. Theblackbutterfly, kwanza kipepeo mweusi ni nadra sana kumuona. Ushakumwona kipepeo mweusi wewe mara mwisho lini?
Ah, mara mwisho sikumbuki yani.
Unaona? Kwa hiyo kipepeo mweusi kwanza ni nadra mno kumtia machoni.
Okay.
Ni nadra sana kumuona kipepeo mweusi wakati unaotaka wewe. Utamwona kipepeo mweusi labda kwa bahati mbaya au kwa wakati anaotaka yeye umuone.
Okay.
Na kwangu kipepeo mweusi inasimama kwa change, transition, freedom na rebirth. Hiyo ndo kwangu inavyosimama.
Yep.
Yaani nikisema kipepeo mweusi kwangu hiyo ndo maana kubwa sana ya kipepeo mweusi.
Okay.
Yaani kipepeo mweusi ni mtu special. Kipepeo mweusi ni binti ambaye ameamua kufanya kitu kwa malengo.
Okay.
Kipepeo mweusi ni mtu ambaye ameamua kukubali kubadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Umeelewa?
Okay.
Kipepeo mweusi ni dada ambaye ameamua kwamba sasa hivi naamua maisha yangu yawe hivi yasiwe hivi. Umeelewa?
Yep.
Kipepeo mweusi ni dada ambaye ameamua kwamba anataka kuzaliwa upya. Kuna mambo anatakiwa ayaache, afanye mambo mengine tofauti kabisa kwenye maisha yake ya kila siku. Na ukisikiliza Theblackbutterfly EP utagundua kwamba ni EP ambayo ina mziki wa aina tano. Theblackbutterfly EP ukisikiliza utagundua kwamba ina reggae, ina zukurumba, ina mapiano kidogo mule ndani. So kufanya kitu kama mapiano sio kitu kibaya, ni mziki tu kama mziki mwingine yoyote, kama ambavyo watu tunafanya jazz music. Sio mziki wetu, ni mziki wa nje, lakini tunafanya. Kama mtu amesema anataka kufanya rumba, sio mziki wetu, mziki wa Kongo, lakini tunafanya.
Yep.
Kwa mimi Kongo mimi haikuwa big deal sana kufanya mapiano, kuiweka mapiano kwenye EP yangu. Ukisikiza wimbo ambao nimefanya mimi na Rosary, sio bongo flava kabisa. Ukisikia wimbo ambao mimi nimefanya na Dogo Janja, sio bongo flava kabisa. Yaani nimejaribu kufanya aina tano za mziki kwenye sehemu moja.
Okay.
Nilichokuwa nataka ni kwamba ameonekana ni binti ambaye amefanya rebirth, amezaliwa upya, ni binti ambaye amekuja na mabadiliko kwenye mziki wake, ni binti ambaye yupo tayari kwenda na spidi ya mziki wake na mziki unavyokwenda kwenye soko la muziki.
Okay. Sawa, watu wamepokea vizuri sana. Yaani cover tu ile mwanzo watu wamefurahi kuona. Na mmoja wa mtu ambaye amefurahi sana ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Si umekutana na posti yake muda si mrefu ameposti.
Nimeiona ya BABU TALE.
Amesema kwamba anasema ngoja ni sio mbaya nikaisoma, anasema leo nimefurahi kuona baada ya muda mrefu mrembo mwenye sifa ya utulivu Mwasiti kaja na EP yake, umemgusa sana, amesema hivyo, umenigusa mama. So unaizungumziaje hiyo?
Yeah. Mimi kwa kweli BABU TALE ni katika wale watu wangu wa karibu sana ambao mimi naweza kuongea nao kitu chochote. Mambo yangu personal pia hata na ya kazi. BABU TALE amekuwa ni mtu ambaye akikasirika sana, kwa nini sitaki kutoa kazi?
Yeah.
Yaani amekuwa akiniambia mara nyingi sana, BABU TALE, Mkubwa Fella, watu wengi sana ambao wako kwenye music industry wakubwa wakubwa wamekuwa wakiniambia kwa nini utoi? Sababu BABU TALE amekuwa ni yule mtu ambaye anakasirikaga kabisa, yani anakukasirikia kabisa. Mimi nataka utoe nyimbo, nataka utoe, na mimi nataka utoe album, ndio utoe sasa bana, unatukaza. So leo hata mimi mwenyewe nimemfanyia surprise. Kwa sababu leo nilipompigia tu simu nikamwambia haya EP ndo nimetoa, alifurahi sana.
Okay.
Kiukweli amefurahi mno. Sijategemea, unajua, kwamba watu wangefurahi sana hivyo kupata EP kutoka kwangu. Unanielewa?
Yeah.
So hii inamaanisha kwamba nilikuwa nawaumiza sana watu.